Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko
Babeli.
Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watu wa Mungu amjambo. Basi ninawakaribisheni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo linalosema ufunuo wa uungu leo. Ufunuo wa uungu leo. Na katika siku ya leo tumefika sehemu ya 35 ya somo letu, ambapo katika siku ya leo tutaanza kujifunza mada inayosema agano la milele. Tutajifunza mada inayosema agano la milele. Katika siku ya leo tutakwenda kuangalia maana ya agano la milele. Maana ya agano la milele. Mada hii ambayo inayosema agano la milele ni mada muhimu sana itakayoweza kutusaidia kuelewa uungu vizuri. Kwa hiyo ninakukaribisha sana katika mwendelezo wa somo letu. Kabla hatujaingia sana katika somo letu, ni kuombe tuweze kupiga magoti tuombe. Basi tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mwenye upendo, Mungu wa utukufu, tunakushukuru kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Tazama saa hii tunahitaji kwenda kuanza kujifunza neno lako. Tunahitaji kwenda kujifunza mada muhimu na nyeti sana, mada hii ya agano la milele, mada itakayoweza kutuwezesha kuelewa uungu. Mungu wetu, naomba ukapate kutusaidia, kwa kuwa mambo haya tunayojifunza yako juu sana ya upeo na hekima ya mwanadamu, na tunaomba Roho wako apate kutusaidia, apate kuniwezesha mimi mnenaji ninene kwa nguvu za Roho wako, naye anayesikia Roho wako amwezeshe kuelewa mambo haya tunayokwenda kujifunza. Naomba hayo machache tukiamini utatuongoza, ni kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi ninakukaribisha sana katika mwendelezo wa somo letu, somo linalosema ufunuo wa uungu leo. Na katika siku ya leo tumefika sehemu ya 35 ya somo letu, ambapo tunakwenda kujifunza Maana ya agano la milele. Maana ya agano la milele. Sasa kuna agano ambalo linaitwa agano la milele. Kulielewa agano hilo la milele kunatusaidia katika kuelewa uungu vizuri. Kwa hiyo wakati unapoelewa mada hii ya agano la milele, ni mada itakayoweza kutusaidia kuelewa uungu vizuri. Fungu kuu hapa katika mada hii, wakati tunapokwenda kuangalia na kuona nini maana ya agano la milele, hebu na tusome kitabu cha Waebrania, Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasemaje? Waebrania 13 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka katika wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko yanasema Mungu wa amani ndiye ambaye amemleta tena kutoka katika wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele. Kwa hiyo maandiko yanatuambia hapa Mungu amemleta mchungaji mkuu wa kondoo, yaani yeye Bwana wetu Yesu Kristo, kwa damu ya agano la milele. Kwa hiyo kupitia damu ya agano la milele Mungu amemleta tena kutoka katika wafu mchungaji mkuu wa kondoo. Mungu amemleta tena kutoka katika wafu mchungaji mkuu wa kondoo. Sasa hapa kuna maneno haya, kwa damu ya agano la milele. Kwa hiyo kuna agano ambalo linaitwa agano la milele. Sasa kuhusu damu ya agano la milele, ni damu gani hii? Tutakwenda kulijibu swali hili katika somo hili. Maandiko yanatuambia hapa kuna damu ya agano la milele. Kuna damu ya agano la milele. Sasa kabla hatujaijua hiyo damu ya agano la milele kwamba ni damu ya namna gani, kwanza hapa itakuwa ni muhimu kwanza kuweza kuona nini maana ya agano la milele. Nini maana ya agano la milele? Sasa tuone kwanza maana ya agano la milele. Jambo la muhimu tunapojifunza kuhusu Mungu au tunapojifunza kuhusu uungu, tuliona hapo nyuma na awali kwamba Mungu anajua yote, tena anauona mwisho, anauona tangu mwanzo. Mungu anajua yote na anauona mwisho tangu mwanzo. Katika kitabu ni cha Isaya, Isaya 46 mstari wake wa 9 na wa 10. Kitabu ni cha Isaya, twende pale rafiki. Isaya 46 mstari wake ni wa 9 na wa 10. Isaya 46 mstari wake ni wa 9 na wa 10. Neno la Mungu linasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitayatenda mapenzi yangu yote. Hapa neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu anatangaza mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo Mungu anauona mwisho tangu mwanzo. Hii ni moja ya jambo la muhimu sana wakati tunapokuwa tukijifunza mada hii. Kwa hiyo Mungu anauona mwisho tangu mwanzo. Kwa ufupi ni kwamba Mungu aliuona mwisho tangu mwanzo. Mungu wakati ameamua na amedhamiria kufanya viumbe wake, Amedhamiria kuumba viumbe wenye uhuru na utashi. Aliliona tatizo la dhambi. Aliliona tatizo la dhambi hata kabla hajafanya viumbe. Wakati Mungu alipoliona tatizo la dhambi hata kabla hajafanya viumbe, basi Mungu aliweza kufanya agano. Aliweza kufanya agano. Hebu tusome katika kitabu ni cha Yeremia. Yeremia 31 mstari wake ni wa 3. Kitabu ni cha Yeremia, Yeremia 31 mstari wake ni wa 3. Neno la Mungu linasema, Yeremia 31 mstari wake ni wa 3. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, Bwana alinitokea zamani akasema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Bwana alinitokea zamani, Bwana akasema, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuita kwa fadhili zangu. Bwana anamwambia Yeremia kwamba amempenda kwa upendo wa milele. Si Yeremia tu, Bwana ametupenda kwa upendo wa milele. Upendo wa Mungu ni upendo wa milele. Upendo wa Mungu ni upendo wa milele. Ndiyo sasa tunakwenda kusoma katika Yohana Injili 3 mstari wake ni wa 16. Neno la Mungu linasemaje? Yohana Injili 3 mstari wake ni wa 16. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hapa maandiko yanatuambia kwamba baada ya ulimwengu kuingia katika dhambi, maandiko yanatuambia hapa kwamba Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maandiko yanatuambia kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali aupate uzima wa milele. Swali hapa ni lini Mungu aliupenda ulimwengu? Ni lini Mungu aliupenda ulimwengu? Jibu ni katika fungu tulilotoka kulisoma. Bwana alinitokea zamani akasema, tazama, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Kwa hiyo Mungu lini aliupenda ulimwengu? Aliupenda ulimwengu tangu milele. Aliupenda ulimwengu tangu milele. Kwa hiyo tunapojifunza jambo hili ama fungu hili, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali aupate uzima wa milele. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Sasa hapa tunataka kuweza kujifunza kwamba ni lini Mungu alimtoa mwanaye wa pekee na ni lini Mungu aliupenda ulimwengu. Katika kitabu ni cha Tito, katika kitabu ni cha Tito, Tito 2 mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu linasemaje? Kitabu ni cha Tito, Tito 2 mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu linasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Maandiko yanasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Maandiko yanasema neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Kwa hiyo neema ya Mungu ndiyo imewaokoa wanadamu wote, na neno la Mungu hapa linasema kwamba neema hii ya Mungu imefunuliwa. Sasa neema ya Mungu ambayo inawaokoa wanadamu wote Hii neema imepatikana tangu lini? Hii neema tumepewa tangu lini? Kimsingi tumepewa neema, na ni neema ya Mungu ndiyo ambayo inawaokoa wanadamu wote. Neema hii tulipewa tangu lini? Kitabu ni cha Timotheo wa pili 1 mstari wake ni wa 8 na wa 9. Timotheo wa pili 1 mstari wake ni wa 8 na wa 9. Neno la Mungu linasemaje? Kitabu ni cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 1 mstari wake ni wa 8 na wa 9. Neno la Mungu linasema, basi usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadri ya nguvu za Mungu, ambaye alituokoa akatuita kwa wito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo tangu milele. Maandiko hapa yanasema kwamba neema tumepewa katika Kristo tangu milele. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba tumepewa neema katika Kristo tangu milele. Kwa hiyo tangu milele tumepewa neema. Tangu milele tumepewa neema. Kwa hiyo neema ambayo inawaokoa wanadamu wote tumepewa tangu milele. Tumepewa tangu milele katika Kristo Yesu. Kwa hiyo utaweza kugundua kwamba Mungu aliupenda ulimwengu tangu milele, na Yesu Kristo aliweza kutolewa kwa ajili yetu tangu milele. Kwa hiyo tangu milele ndipo Mungu aliupenda ulimwengu, tangu milele ndipo Mungu aliweza kumtoa mwanae wa pekee tangu milele, tangu milele huko. Hebu tuendelee kuliangalia jambo hili. Kwa hiyo tangu milele Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu aliupenda ulimwengu tangu milele. Hebu tukasome waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa 19. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa 19. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema, sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Maandiko yanatuambia kwamba sisi tunapenda kwa sababu yeye Mungu alitupenda sisi kwanza. Sababu ya sisi kupenda, sababu ya sisi kuwa na upendo ni kwa sababu kwamba Mungu alitupenda sisi kwanza. Mungu alitupenda sisi kwanza. Sasa alitupenda lini? Mstari wake ni wa 7 hadi wa 11. Tusome hapa katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa 7 kwenda mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu linasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu limeonekana kwetu kwamba Mungu alimtuma mwana pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho cha dhambi zetu. Sasa wazo la upendo, Biblia inatuambia hapa katika waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa 8 Kwamba yeye asiyependa kumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa hiyo upendo ni asili na tabia ya Mungu. Upendo ni asili na tabia ya Mungu. Vile Mungu asivyo na mwanzo, ndivyo upendo usivyo na mwanzo. Kwa hiyo Mungu katika asili yake na katika tabia yake, Mungu ni upendo. Kwa hiyo upendo umekuwepo tangu milele. Kwa hiyo ukombozi wetu ni msingi wa Mungu, upo katika Mungu, upo katika tabia ya Mungu. Kwa kuwa Mungu ni upendo, si kwamba wakati dunia hii na wakati wazazi wetu wa kwanza walipoanguka katika dhambi ndipo upendo wa Mungu ulianza, ndipo Mungu alimtoa mwanaye. Hapana, bali Mungu ametupenda sisi tangu milele na alimtoa mwanaye tangu milele. Ndiyo tunasoma kwamba neema ya Mungu, hiyo neema tulipewa katika Kristo tangu milele, tangu milele. Kwa hiyo Mungu aliupenda ulimwengu tangu milele. Mungu aliupenda ulimwengu tangu milele. Katika kitabu ni cha Warumi, kitabu ni cha Warumi, Warumi 16 mstari wake ni wa 25. Kitabu ni cha Warumi, Warumi 16 mstari wake ni wa 25. Kitabu cha Warumi, Warumi 16 mstari wake ni wa 25. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema, sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyostirika tangu zamani za milele. Maandiko hapa yanatuambia kwamba kuhubiriwa kwa Yesu Kristo ni ufunuo wa siri iliyostirika tangu zamani za milele. Kuhubiriwa kwa Kristo ni ufunuo wa siri iliyostirika katika Mungu tangu milele. Kwa hiyo kuna siri iliyostirika katika Mungu tangu milele. Leo Kristo anapohubiriwa ulimwenguni, siri hiyo ambayo ilikuwa imestirika tangu milele inaanza kufunguka. Maana yake ni nini? Kuna agano, kuna makubaliano yaliyofanyika kati ya Baba na Mwana tangu milele, na makubaliano hayo yalikuwa ni makubaliano ya kumkomboa mwanadamu. Makubaliano hayo yalifanyika tangu milele, na makubaliano hayo ndiyo tunayaita agano la milele. Na tangu milele Mungu aliupenda ulimwengu. Sasa makubaliano hayo ambayo tunayaita agano la milele, leo Kristo anapohubiriwa, siri zile zilizokuwa zimefichika katika uungu tangu milele zinafunguka ama zinafunuliwa. Katika kitabu ni cha Waefeso 3 mstari wake ni wa 11. Hapa tunaona kwamba katika Warumi 15 16 25 kwamba kuhubiriwa kwake Yesu Kristo ni ufunuo wa siri iliyostirika tangu zamani za milele. Kuhubiriwa kwake Yesu Kristo ni ufunuo wa siri iliyostirika tangu zamani za milele. Kwa hiyo kuna siri ambayo imestirika tangu zamani za milele, na leo Kristo anapohubiriwa ni ufunuo wa siri hiyo. Kitabu ni cha Waefeso 3 mstari wake ni wa 11. Waefeso, kitabu ni cha Waefeso, Waefeso 3 mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu linasema, kwa kadri ya kusudi la milele alilolikusudia katika Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa kadri ya kusudi la milele alilolikusudia katika Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo kuna kusudi la milele ambalo lilikusudiwa katika Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo katika Kristo lipo kusudi la milele, katika Kristo lipo agano la milele ambalo lilikusudiwa na Mungu kwa ajili yetu sisi. Lipo kusudi la milele kwa Kristo, na moja ya kusudi la milele ni lipi? Katika kitabu ni cha waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wake ni wa 11. Hapo tunaambiwa kusudi la milele ambalo lilikusudiwa katika Kristo Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu linasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huo umo katika mwanae. Anasema na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huo umo katika mwanae. Kwa hiyo Mungu alikusudia kutupa uzima wa milele na uzima huo umo katika mwanae. Kusudi hilo lilifanyika lini? Kusudi hilo lilifanyika tangu milele. Ndipo tumeambiwa kwamba wakati Kristo anapohubiriwa ni ufunuo wa siri zilizostirika tangu milele. Moja ya siri ambayo ilikuwa imestirika tangu milele ni hii kwamba Mungu alikusudia kutupa uzima katika Kristo uliomo ndani ya Kristo, na jambo hilo tulipewa tangu milele, na jambo hilo tulipewa tangu milele. Ndipo tumesoma kwenye Yeremia 31:3 akisema, Bwana alinitokea zamani akasema, tazama nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuita kwa fadhili zangu. Kwa hiyo Mungu alitupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana ametuita kwa fadhili zake. Kwa hiyo lipo kusudi ambalo Mungu alikusudia. Mungu alikusudia kutupa uzima wa milele, na jambo hilo lilifanyika tangu milele. Tusome kitabu ni cha Tito 1 mstari wake ni wa 2. Kitabu ni cha Tito 1 mstari wake ni wa 2. Neno la Mungu linasemaje? Kitabu ni cha Tito 1 mstari wake ni wa 2. Neno la Mungu linasema, katika tumaini la uzima wa milele ambalo Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele. Anasema katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele. Kwa uzima wa milele Mungu aliuahidi tangu milele, na uzima huo wa milele umo katika mwanae. Na utaona kwamba Mungu aliahidi kutupa uzima wa milele. Tukio hilo lilifanyika tangu milele. Mungu alikuwa amekusudia tangu milele kutupa uzima ulio ndani ya mwanae, kutupa uzima ulio ndani ya mwanae. Katika kitabu ni cha Yohana Injili 6 mstari wake ni wa 40. Katika kitabu ni cha Yohana Injili 6 mstari wake ni wa 40. Twende pale. Yohana Injili 6 mstari wake ni wa 40. Neno la Mungu linasemaje? Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Yesu anasema hapa mapenzi yake Baba yake ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, naye Yesu atamfufua siku za mwisho. Mapenzi haya ambayo ni mapenzi ya Mungu si ya leo. Mapenzi haya ni mapenzi ya Mungu ya milele, ni mapenzi ya Mungu tangu milele. Kwa hiyo tangu milele Mungu mapenzi yake ni kwamba amtoe mwanae. Kwa hiyo mwanae, yani Yesu Kristo, Mungu alimtoa kwetu tangu milele.
Mungu alimtoa kwetu tangu milele. Kwa hiyo kuna makusudi ambayo Mungu alikuwa amekusudia katika mwana tangu milele. Hebu tuende kwenye kitabu ni cha Wakolosai 1 mstari wake ni wa 12 mpaka 17. Tukaone hapo makusudi ambayo Mungu alikuwa ameyakusudia katika mwanaye tangu milele. Kitabu ni cha Wakolosai. Kitabu ni cha Wakolosai. Wakolosai 1 mstari wake ni wa 12 mpaka mstari wake ni wa 17. Neno la Mungu hapa linasema, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, naye akatuokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Jambo la kwanza, kusudi la kwanza, katika Kristo maandiko yanasema tuna ukombozi, ambao ukombozi huo ni msamaha wa dhambi. Na hili ni kusudi Mungu alilikusudia kwamba tangu milele tupate ukombozi kupitia Kristo. Maandiko hapa yanasema kwamba katika yeye, yani Kristo, tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Anaendelea kusema, naye ni mfano wa Mungu asionekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Maandiko hapa pia yanasema katika Kristo vitu vyote viliumbwa, vilivyo juu mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, naye amekuwepo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Hapa maandiko yanatuambia kwamba katika Kristo tuna ukombozi na katika Kristo kuna uumbaji. Anasema katika yeye vitu vyote viliumbwa na katika yeye vitu vyote vimekombolewa. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba ukombozi na uumbaji umefanyika katika Kristo Yesu. Hoja ya ukombozi na hoja ya uumbaji, zote hizi ni makusudi ya Mungu tangu milele. Na hapo tunaona kwamba kama tulivyosoma Warumi 16:25, leo Kristo anapohubiriwa ni ufunuo wa siri zilizokuwa zimestirika katika Mungu tangu milele, sasa zinaanza kufunuka. Sasa zinaanza kufunuka. Kitabu ni cha Waefeso 1:9. Kitabu ni cha Waefeso 1:9. Twende pale rafiki. Kitabu ni cha Waefeso 1:9. Neno la Mungu linasemaje? Waefeso 1 mstari wake ni wa 9. Neno la Mungu linasema, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo. Maandiko yanasema Mungu akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na urathi wake aliyokusudia katika yeye huyo. Kwa kuna mambo yaliyokuwa yamekusudiwa kwa Kristo. Tusome hiyo hiyo Waefeso 1 mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu linasemaje? Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Maandiko yanasema ndani yake, yani ndani ya Kristo, sisi tulifanywa urithi tukichaguliwa tangu awali. Kwa hiyo tulichaguliwa tangu awali. Kwa hiyo ukombozi ni jambo ambalo lilifanyika tangu awali. Kwa hiyo tunaposema Mungu aliupenda ulimwengu, hilo jambo lilifanyika tangu awali. Kwamba Mungu alimtoa mwanae, hilo jambo lilifanyika tangu awali. Hebu tusome hiyo hiyo Waefeso 1 mstari wake wa 3 hadi wa 5.
Hebu twende hapo katika kitabu cha Waefeso, Waefeso 1, tusome mstari wake wa 3 hadi mstari wake wa 5. Neno la Mungu linasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanye wanawe kwa njia ya Kristo Yesu, sawa sawa na urathi wa mapenzi yake. Kwa maandiko yanasema kwamba atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za roho katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua. Kwa hiyo kukombolewa kwetu, Mungu kuupenda ulimwengu, Mungu hajaupenda ulimwengu baada ya ulimwengu kuanguka. Hapana, si kwamba ulimwengu ulivyoanguka ndipo Mungu aliupenda ulimwengu. Si kwamba ulimwengu ulivyoanguka ndipo kwamba Mungu alimtoa mwanaye. Mungu alimtoa mwanaye tangu milele. Mungu aliupenda ulimwengu tangu milele. Kwa hiyo tangu milele Mungu aliupenda ulimwengu, na tangu milele Mungu alimtoa mwanaye. Kwa hiyo maandiko hapa yanatuambia kwamba tulichaguliwa tangu milele kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu. Kwa hiyo watakatifu, jambo la kutufanya tuwe watakatifu lilifanyika tangu milele, na watakatifu walichaguliwa tangu milele. Hebu tuweke lugha hii sawa, kwamba Mungu kuna watu amewachagua, kwamba amewachagua hawa wapotee na hawa waangamie. Hebu tuliweke hapa hili jambo vizuri. Katika kitabu ni cha Wathesalonike wa pili 2:13. Wathesalonike wa pili 2:13. Neno la Mungu linasemaje? Kitabu ni cha Wathesalonike, Wathesalonike wa pili 2 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasema, kwa maana Adam ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baada. Wathesalonike wa pili 2:13 inasema, lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu aliwachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuamini ukweli. Maandiko yanasema kwamba Mungu ametuchagua tangu mwanzo ili tuupate wokovu na ili tutakaswe na Roho na kuamini ukweli. Mambo haya yamefanyika tangu mwanzo. Tangu mwanzo Mungu aliwaona watakatifu wake. Tangu mwanzo Mungu aliwachagua watakatifu wake. Tangu mwanzo Mungu alikuwa amekwisha kutoa kitu ambacho kitawafanya watakatifu watakaswe na wauamini ukweli. Sasa je, ni kwamba Mungu aliwachagua wengine wapotee wengine waangamie? Hapana. Lugha inayosemwa kwamba Mungu aliweza kutuchagua tangu mwanzo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ina maana gani? Kitabu ni cha Warumi 8 mstari wake ni wa 28 kwenda mstari wake ni wa 30. Hapo ndipo anafafanua vizuri. Hebu twende hapo. Kitabu ni cha Warumi, Warumi 8, kitabu ni cha Warumi 8 mstari wa 28 hadi wa 30. Kitabu ni cha Warumi, Warumi 8 mstari wake ni wa 28 kwenda mstari wake ni wa 30. Warumi 8 mstari wake ni wa 28 kwenda mstari wake ni wa 30. Neno la Mungu linasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao Katika kuwapa mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwanaye. Sasa sikiliza hapa, maandiko yanasema kwamba wale Mungu aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili ili wafananishwe na mfano wa mwanaye. Kwa maana yake ni nini? Mungu aliwaona watakatifu wake. Mungu aliwaona wale watakaomchagua hata kabla ya kuwaumba. Aliwaona wale watakaomchagua hata kabla ya kuwaumba. Aliwaona ijapokuwa wataanguka katika tatizo la dhambi katika agano la milele. Aliwaona japokuwa wataanguka katika tatizo la dhambi, lakini wakati Mungu atakapoweka mpango wa kuwakomboa, aliwajua watamchagua. Na hao ndio maandiko yanasema kwamba aliwachagua. Yaani na maana alikubaliana na jambo lao, akakubali kwamba wafananishwe na mwanaye. Jambo hili halijafanyika leo, lilifanyika tangu milele. Hebu tusome uone hizo hatua vizuri. Warumi 8. Kitabu hichi ni cha Warumi 8. Warumi 8. Kitabu hichi ni cha Warumi 8. Warumi 8 mstari wake ni wa 28 umesema, basi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapa mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili. Kwa kuwachagua tangu mwanzo, maana yake alijua maamuzi yao. Kiukweli Mungu anajua yote na anajua hata maamuzi ambayo tunayafanya. Kwa hiyo aliyaona maamuzi ya wale watakaompenda tangu zama za milele, tangu kipindi cha milele, na hao ambao watamchagua si kwa kulazimishwa, basi Mungu ndio aliwachagua tangu asili. Hiyo ndio maana ya kuchagua. Mungu aliwachagua tangu asili, na alipowachagua alikusudia wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Fungu la 30, na wale aliowachagua tangu asili hao aliwaita, na wale aliowaita hao aliwahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao aliwatukuza. Sasa hapa kuna hatua kwamba Mungu aliyatazama mambo tangu zama za milele, na Mungu akawaona wale waliomchagua, na Mungu aliwaona wale aliowajua tangu asili, wale aliowajua tangu asili. Kuna wale ambao Mungu aliwajua tangu asili. Kwa hiyo Mungu aliwachagua, Mungu aliwachagua, na hao aliowachagua akataka wafananishwe na mfano wa mwana wake, na hao aliowachagua akawaita. Kwa hiyo leo watu wanapoitwa waje waiamini Injili, ni ufunuo tu wa vitu vilivyoonekana na Mungu tangu zama za milele. Leo kinachofanyika ni kuwaita, na wale anaowaita, Biblia inasema anawahesabia haki, na wale anaowahesabia haki, Biblia inasema anawatukuza. Mambo haya rafiki yalifanyika tangu milele. Kwa hiyo kuna agano la milele, kuna makubaliano ya milele yaliyofanyika kati ya Baba na Mwana kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu. Na Mungu hajayaona mambo leo. Tusome kitabu ni cha Zaburi, kitabu ni cha Zaburi, Zaburi ya 139, Zaburi ya 139. Hebu tusome pale, tusome kitabu ni cha Zaburi, Zaburi ya 139, Zaburi ya 139, Zaburi ya 139. Tusome mstari wake, mstari wake ni wa 16. Maandiko yanasema na wa 17, macho yako yaliniona kabla sijakamilika, macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijaja bado. Mungu, fikra zako zina thamani nyingi sana, jinsi zilivyo Kubwa jumla yake. Mungu, fikra zako zina thamani nyingi sana, jinsi zilivyo kubwa. Kwa hiyo Mungu fikra zake zina thamani. Mungu alikuona hata kabla hujakamilika, na Mungu anaujua uchaguzi wako tangu milele. Mungu anaujua uchaguzi wako tangu milele. Hebu lione jambo hili katika kitabu ni cha Yeremia 1 mstari wake ni wa 4 na mstari wake ni wa 4 na wa 5. Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kwa hiyo Mungu, hii kanuni, kabla hajawaumba watu katika tumbo aliwajua. Kwa katika kipindi cha dhama za milele, wakati Mungu alipokusudia kuviumba viumbe wake, aliliona tatizo la dhambi na tayari aliweka mpango wake. Na alipoweka mpango wake, historia yote ya vizazi ilipita mbele za Mungu. Historia yote, watu wote ambao wanazaliwa ikiwemo na wewe, mambo yako yote yalipita mbele ya Muumbaji. Na Mungu alikuona hata kabla hujakamilika, na aliweka mpango wake wa ukombozi, na agano la milele lilifanyika hata kabla ya kiumbe chochote hakijaumbwa. Wakati Mungu ameliseti hilo agano lake la milele, wakati Mungu analifanya hilo agano la milele, aliona wale watakaomchagua. Ndio Biblia inasema aliwajua tangu asili, na wale watakaokubali mpango huo wa ukombozi, Mungu aliwachagua tangu zama za milele. Mungu aliwachagua ili waje wafananishwe na mwana wake, na leo anawaita, na leo anawaita. Akiisha waita anawahesabia haki, akiisha kuhesabia haki anawatukuza. Akiisha kuhesabia haki anawatukuza. Mambo hayo yamefanyika tangu zama za milele, tangu zama za milele. Hebu tukasome. Kwa hiyo tunaposema agano la milele ni makubaliano yaliyofanywa kati ya Baba na Mwana tangu milele, kiumbe chochote kikiwa bado hakijaumbwa. Hebu twende katika kitabu ni cha Yohana Injili 10. Yesu anafundisha jambo hapa. Yohana Injili 10, tasoma mstari wa kwanza hadi wa 16. Twende pale. Yohana Injili 10 mstari wake wa kwanza hadi mstari wake ni wa 16. Hapa kuna jambo linalofundishwa. Yohana Injili 10 mstari wake wa kwanza hadi mstari wake ni wa 16. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, Yesu, tusome Yohana Injili 10. Hapa Yesu akilifundisha somo hili kwamba aliwajua wale watakaookolewa tangu milele. Inaonekana kwamba Yesu akifunua wazi kwamba kuna mambo yaliyofanyika tangu milele, kuna agano lililofanyika tangu milele. Tuende kwenye Yohana Injili 10, tasoma mstari wa kwanza hadi wa 16. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia malangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi, naye ni mnyang'anyi. Aingiaye malangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu mfungulia huyo, na kondoo sikia sauti yake, naye waita kondoo kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote humtangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini bado hawakuelewa mambo hayo aliyowaambia. Kwa hiyo Yesu alikuwa hapa anaeleza mfano huu, Akieleza juu ya kondoo na wachungaji na mchungaji wake. Yesu akieleza kwamba mchungaji wa kondoo siku zote anapita kwenye mlango, bali wengine wanapita penginepo. Na anasema mchungaji wa kondoo akifika, kondoo zake wanamjua, na yeye hata anawaita kondoo wake kwa majina yake. Na Yesu hapa anasema kwamba mara yule mchungaji wa kondoo akishafungua mlango, akianza safari, basi zile kondoo zinamfuata nyuma, maana zinamjua mchungaji wao. Anasema mtu mgeni akifika pale kwenye zizi, kondoo hazitamtambua. Na Yesu alisema mithali hii, Biblia inasema wanafunzi wake hawakuelewa. Sasa Yesu ilibidi awaambie, mstari wake ni wa 7, twende hadi wa 16. Basi Yesu akawaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Yesu akaanza kufafanua kwanza. Kwanza yeye ndiye mlango wa kondoo. Kwa hiyo ukitaka kuenda kuwafikia kondoo ni mpaka upite kwake. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikiliza. Yesu hapa akieleza juu ya habari ya shetani kwamba yeye ni mnyang'anyi na kondoo daima hawamsikilizi. Mstari wake ni wa 9. Mimi ndimi mlango wa kondoo, mtu ataingia kwa mimi na atatoka na ataingia na ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi ajili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Yesu akaanza kufafanua akisema yeye ndiye mchungaji mwema. Mimi ndimi mchungaji mwema, na mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yesu anasema yeye ndiye mchungaji mwema, na mchungaji mwema anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Huona mbwa mwitu wanakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu wakamata na kuwatawanya. Yule ukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Kuanzia sasa mstari wa 14 hadi wa 16, kuwa makini hapa. Yesu sasa anafafanua kwa uwazi mambo haya. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi. Kwa hiyo Yesu anasema yeye ni mchungaji mwema na wale walio wake anawajua. Alikuwa anawajua hata kabla hajaja hapa duniani. Yeye alikuwa anawajua. Anasema mimi ndimi mchungaji mwema, na walio wangu nawajua, na walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Kwa hiyo Yesu anasema anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Usema ukweli, wakati Kristo alipokuwa anakuja hapa duniani, alikuwa amekwisha kuwajua wote watakaokombolewa. Si kwamba alikuwa amewachagua kwa mabavu, hawa wakombolewe, hawa wasikombolewe. La, tumeona kwamba Mungu aliwajua watu wake tangu awali. Yaani Mungu anaona maamuzi yetu tangu awali, na kama utachagua kupotea, basi jambo hilo Mungu aliliona tangu awali. Kupotea na kuokolewa ni uchaguzi, lakini Yesu anasema kondoo wake anawajua, na anasema anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Usema ukweli, ijapokuwa Yesu amekufa kwa ajili ya ulimwengu mzima, lakini kifo chake kina faida kwa wale watakaomchagua. Kifo chake kina faida kwa wale watakaomchagua. Neno la Mungu linasema hapa, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu ataisikia. Kisha kutakuwako na kundi moja na mchungaji mmoja. Yesu anasema ana kondoo wengine ambao saa hiyo hawako kwenye zizi, Na anasema ataenda awalete na sauti yake wataisikia. Kwa hiyo leo wakati tunapokuwa tunaihubiri Injili, usema ukweli ni kuwaita kondoo, ni kuwaita kondoo, na kondoo ataisikia sauti yake. Na Yesu alitoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Leo kondoo wanatakiwa kuitwa na waje kwenye zizi moja, lakini kondoo hawa Yesu aliwajua tangu milele, na kondoo hawa Yesu alijitoa kwa ajili yao tangu milele. Some mstari wake ni wa 26 hadi 28 katika Yohana Injili 10. Yohana Injili 10 mstari wake ni wa 26 hadi 28. Neno la Mungu linasema, lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Yesu anasema wale ambao hawaisadiki Injili kwa sababu hawamo miongoni mwa kondoo wake. Kwa hiyo Yesu anawajua kondoo wake. Hebu tuendelee kusoma fungu linalofuata. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya kutoka katika mkono wangu. Yesu anasema kondoo wake anawajua na anasema wataisikia sauti yake. Kwa hiyo wakati Injili inahubiriwa, wale ambao ni kondoo wa Yesu wataisikia sauti yake. Na Yesu anasema anawapa uzima wa milele. Kwa hiyo usema ukweli, Yesu anawajua watu wake hata kabla hajaja hapa duniani. Na Yesu aliutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake tangu zama za milele, hata kabla hajaja hapa duniani. Hata kabla hajaja hapa duniani, Yesu alikuwa ameutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Na Yesu ana utambuzi juu ya kondoo na wale ambao si kondoo. Hebu tuone mfano huu katika kitabu ni cha Yohana Injili. Yohana Injili 6 mstari wake ni wa 70. Yohana Injili 6 mstari wake ni wa 70. Wakati Yesu anawachagua wanafunzi wake, hapa kuna jambo la muhimu sana tunaambiwa. Wakati Yesu anawachagua wanafunzi wake, Yohana Injili 6 mstari wake ni wa 70. Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu shetani? Je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu shetani? Kwa hiyo wakati Yesu anawachagua wale wanafunzi 12, alielewa fika kwamba mmoja ya wale wanafunzi ni shetani. Na kimsingi hapa tunaonyeshwa kwamba Yesu amewachagua wote, lakini miongoni mwa wale waasi anawajua. Akina Yuda wapo, na si kwamba hawajui. Wakati Yesu anawachagua wale wanafunzi 12, anawaambia, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani? Kwa hiyo Yesu alikuwa anajua fika kwamba mmoja ya wale ni shetani. Mmoja ya wale ni nani? Ni shetani. Kwa hiyo Yesu alikuwa analijua jambo hilo fika. Wakati alipokuwa anafanya uchaguzi, alikuwa anajua jambo hilo fika kwamba miongoni mwa wale anaowachagua mmoja wao ni shetani. Mmoja wao ni shetani. Kwa hiyo kuna agano la milele, kuna makubaliano yaliyofanyika kati ya Baba na Mwana milele. Na Mwana alikuwa amekwisha kujitoa tangu milele na uhai wake aliutoa tangu milele. Hebu tusome fungu hili ambalo tutaifafanua sana huko mbele. Kitabu ni cha Yohana Injili 13 mstari wake ni wa 8. Yohana Injili 13 mstari wake ni wa 8. Neno la Mungu linasemaje? Yohana Injili 13 mstari wake ni wa 8. Hapa neno la Mungu linasema, Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Maandiko yanasema watu wote watamsujudu kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo mwana kondoo alichinjwa tangu kuwekwa misingi ya nini? Ya ulimwengu. Na kimsingi alitoa uzima wake tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ndiyo maana tunajifunza habari za agano la milele. Nafikiri nimesoma mafungu hayo kukupa picha nzima ya hoja hii inayosema agano la milele. Kwa hiyo agano la milele ni agano ambalo limefanyika tangu milele. Ni agano ambalo lilifanyika kati ya Baba na Mwana tangu milele. Ni makubaliano ya kumkomboa mwanadamu yaliyofanyika kati ya Baba na Mwana. Hebu sasa nithibitishe, napokwenda kumalizia, nithibitishe jambo hili kwenye roho ya unabii juu ya habari ya agano la milele. Tasoma hapa SDA Bible Commentary. Sasa twende kwenye roho ya unabii tuthibitishe juu ya hichi kinachoitwa agano la milele. Hapa nasoma nukuu inatoka kwenye SDA Bible Commentary kitabu cha 7. Kitabu cha 7 Bible Commentary ukurasa wa 934. Hii ni Bible Commentary ambayo ina comment fungu la Waebrania 13:20 ambalo nimeanza nalo. Hii ni Bible Commentary ambayo ina comment fungu la Waebrania 13:20 ambalo fungu hilo linasema kuna damu ya agano la milele. Hebu tusome nukuu hii. Anasema kwamba hebu wale ambao wamewekwa chini ya dhambi waweze kukumbuka kwamba kuna matumaini kwa ajili yao. Ukombozi wa jamii ya mwanadamu umekuwa ndiyo lengo la mabaraza ya mbinguni. Umekuwa ndiyo lengo la mabaraza ya mbinguni. Umekuwa ndiyo lengo la mabaraza ya mbinguni. Anasema agano la rehema, agano la rehema lilikuwa limefanywa kabla ya misingi ya ulimwengu. Anasema limekuwepo kutoka kwenye siku za milele. Anasema na linaitwa agano la milele, na linaitwa agano la milele. Anasema iko wazi, hakuna kipindi ambapo Mungu hakuwepo. Na anasema kwa hiyo ni wazi, hakuna kipindi ama wakati ambapo akili ya yule wa milele haikuwa imedhihirisha neema katika wanadamu. Kwa hiyo ukombozi wetu upo kule Mungu alipoanza kuwepo tangu milele. Jambo hilo limekuwepo katika akili za Mungu. Kwa hiyo ukombozi wetu umefanyika tangu milele. Kwa anasema kwamba kuna makubaliano yalifanyika kati ya Baba na Mwana tangu milele. Hebu tusome uthibitisho pia wa hili. Nukuu hii inatoka kwenye kitabu kinaitwa DA. DA ni Tumaini la Vizazi Vyote. DA 222 aya yake ni ya pili. DA 222 aya yake ni ya pili. DA 222 aya yake ni ya pili. Anasemaje? DA 22 aya yake ni ya pili. Hapa anasemaje? Anasema kwamba mpango wa ukombozi wetu sio wazo. Kitabu hichi kinaitwa hivi, Tumaini la Vizazi Vyote, Tumaini la Vizazi Vyote 22 aya yake ni ya pili. Kwa Kiingereza ni Desire of Age. Kurasa nayotoa ni ya Kiingereza. Katika kitabu hichi cha Tumaini la Vizazi Vyote 22 aya yake ni ya pili, anasema kwamba mpango wa ukombozi alikuwa wazo ambalo limetengenezeka baada ya Adam kuanguka. Ilikuwa ni ufunuo wa siri ambayo imestirika Imekuwa kimya tangu siku za milele. Ametoa fungu la Warumi 16:25. Anasema ilikuwa ni ufunuo wa kanuni ambazo zimekuwepo tangu siku za milele na imekuwa ndiyo msingi wa kiti cha enzi cha Mungu. Kutokea mwanzo, Mungu na Kristo walijua uasi wa Shetani na kuanguka kwa mwanadamu kupitia udanganyifu, nguvu ya udanganyifu ya uasi. Mungu hakuwa amepanga dhambi iwepo. Mungu hakuwa amepanga au amekusudia kwamba dhambi iwepo, lakini aliiona uwepo wake na hivyo akatengeneza njia za kukabiliana nayo. Upendo wa Mungu jinsi ulivyo mkubwa, Mungu aliupenda ulimwengu, na ambapo akafanya agano la kumtoa mwanaye wa pekee. Ametoa fungu la Yohana Injili 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Hapa katika sura hii ya Tumaini la Vizazi Vyote tunaambiwa kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata alimtoa mwanaye wa pekee. Hata alimtoa mwanaye wa pekee. Kwa hiyo Mungu aliupenda ulimwengu na akamtoa mwanaye wa pekee. Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanaye wa pekee. Na alimtoa tangu siku za nini? Siku za milele. Nisome nukuu hii kwa ajili ya kumalizia. Nukuu hii inatoka katika kitabu hicho hicho kinachoitwa Tumaini la Vizazi Vyote, yani Desire of Age, 834 aya yake ni ya pili. 834 aya yake ni ya pili. Anasema kabla ya misingi ya ulimwengu, kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, Baba na Mwana waliungana katika agano la kumkomboa mwanadamu. Na mwanadamu endapo angelishindwa na shetani. Walikuwa wameshikana mikono yao. Walikuwa wameshikana mikono yao. Na Kristo akakusudia kwamba ataweza kuwa mkombozi kwa jamii ya wanadamu. Kwa hiyo anasema kwamba hili liliweza kutimia kikamilifu pale katika msalaba ambapo alilia imekwisha. Alikuwa akimjulisha baba yake juu ya kile ambacho walikuwa wamekubaliana kwamba kimekamilika. Kwa hiyo maandiko hapa yanatuambia kwamba kuna agano lilifanyika kati ya Baba na Mwana, na hilo ndio linaitwa agano la nini? La milele. Na mambo gani yalifanyika kwenye agano la milele? Usikose katika somo hili, tutaendelea kuyafunua mambo hayo. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, tunaposoma kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, mambo haya yalifanyika tangu milele. Hilo ndilo tunaliita agano la milele. Hilo ndilo tunaliita agano la milele. Basi niombe usiweze kukosa katika vipindi vinavyofuata katika somo hili ambapo tutaendelea kuyachambua mambo haya. Usikose, mambo haya ni muhimu katika kuelewa uungu, na usiache kutoa zaka na sadaka yako ili tuendelee kufundisha kweli hizi za milele. Bwana akubariki sana. Tunapokwenda kuhitimisha, mpendwa, tupige magoti tuombe. Basi tuombe. Baba yetu mwema, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kutufundisha mambo haya makuu. Sante kwa ajili ya Injili, ambayo Injili ni ufunuo wa siri kuu zilizostirika tangu milele. Moja ya jambo lililofanyika tangu milele hata kabla ya uumbaji wa kitu chochote ni agano hili la milele. Tuwezeshe tunapojifunza habari zake tupate kulielewa na tupate kutambua na kulijua agano hili la milele. Baba, yote tunayaweka mikononi mwako, tukiomba ukapate kutuongoza na kutusaidia.
Tunaomba haya machache nikimwombea hata mtazamaji, mwezeshe aweze kuyajua mambo haya, aweze kuzijua kweli hizi kuu za Injili. Naomba hayo machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko
Babeli.
Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu?
Mafundisho
Idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na
kutoa maonyo juu
ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu.
Pamoja njoni, tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.